Habari gani msikilizaji wangu, karibu tena Mansabuna Simulizi. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwako kwa sapoti yako kubwa kwa kusikiliza simulizi zangu. Kama haujasikiliza simulizi zingine zilizopita, si vibaya kama ukirudi nyuma kusikiliza simulizi kama vile Ali Bodaboda ambayo imefika mwisho namba 1 mpaka 9. Ni simulizi nzuri ya maisha na mapenzi. Mwandishi alikuwa MJM. Pia Valentine's Day, simulizi fupi ambayo ilikuwa ni dedication ya siku ya wapendanao mwaka huu 2025. Mwandishi ni yule yule Jamhuri MJM. Haya, kwa siku ya leo nakukaribisha tena hapa Mansabuna Simulizi. Kwa sapoti yako usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunaendelea na simulizi yetu hii nzuri ya Madam Ruth sehemu ya 4. Tulipoishia sehemu ya 3 ilikuwa ni kwamba baada ya Madam Ruth kurudi likizo, bosi mpya Mr. Nelson Hadi alianza ukaribu naye. Alianza kumpampa lifti kwa sana, ilionekana ni kama alivutiwa naye hivi. Lakini ghafla madamu alianza kumkwepa baada ya kusikia minong'ono kwamba anajipendekeza kwa meneja mgeni. Msikilizaji, hili ni neno langu. Katika maisha bwana, ogopa sana kumwambia mtu jambo ambalo wewe unaona ni sawa kumwambia, lakini kumbe yeye haoni kama ni sawa wewe kumwambia kwa sababu ni la kweli na linamgusa moja kwa moja bila wewe kujua. Sikia Marieta, nimesikia habari nyeti sana kwamba Msoe ni mshirikina. Madam Ruth, kweli? Ya, ndio hivyo vijana wanaongea. Jamani, mambo ya hapa. Ila na wewe naye mbea, aliongea Marieta kichini chini. Marieta ni mdada wa makamu, pia walikuwa karibu sana na Madam Ruth ingawa sio marafiki. Tangu siku ambayo Madam Ruth alimweleza jambo lile Marieta, ikawa ndio mwisho wa ukaribu wao. Ilisemekana Marieta alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Mr. Msoe, injinia wa mashine zote za hapo kiwandani. Kwa hiyo jambo lile la ushirikina Marieta alilijua, lakini hakupenda kusikia watu wakiliongelea, kwani yeye alimpenda hivyo hivyo. Ikatokea Marieta akajenga chuki, alianza kuwa mstari wa mbele kuzungumza kila jambo ambalo aliona litamshusha Madam Ruth. Madam naye alielewa, lakini kwa kuwa yeye alikuwa mtu mwema hakujali, aliishi naye kama hakuna kilichotokea. Hey Juma. Ndio bosi. Nini kinaendelea hapa? Mbona kama Madam Ruth hataki kupanda gari yangu? Mlinzi alifunguka na kusema, "Ah bosi, ni waja tu, dada wa kiwanda hapendi misuguano na watu." Dada wa kiwanda na wewe pia haumuheshimu, sio? Sio hivyo bosi, namsifia tu. Basi maisha yaliendelea huku meneja yeye hakupendezwa kabisa na jambo lile, maana tayari alishamzoea Madam Ruth na alihisi kumpenda. Naam, ilikuwa ni Jumapili kama kawaida, siku ya mapumziko. Madam Ruth baada ya kutoka kanisani alikuwa anapanga-panga bidhaa zake kwenye genge lake. Mtaani kwake siku ya Jumapili watu walikuwa wengi wanaotoka na kwenda kanisani. Alimuona meneja kwa mbali akija upande wa genge lake, kwani alipatwa na mshangao. Huyu sio meneja, alijisemea Madam Ruth. Meneja alikuwa na muonekano mzuri ndani ya pensi na t-shirt kali kama kawaida yake. Manukato hutangulia kabla hajakufikia. Chini alivaa sandals zenye muonekano wa gharama kubwa. Alionekana kusweti kidogo. Meneja Nelson ni mwanaume wa makamu mwenye muonekano mzuri. Kama ujuavyo, wanaume wenye nafasi nzuri za kimaisha mara nyingi huwa ni watanashati. Madam Ruth alimkaribisha ndani. Karibu ndani meneja. Meneja alikataa na kusema, acha nikae hapa kwenye upepo. Madamu alitoa kiti cha plastiki ambacho huwa kipo hapo na kumkabidhi, naye alikaa. Hujambo mama, upo bize mwenyewe. Upumzike hata wikendi jamani. Si jambo meneja, mbona huku muda huu jua hili? Nimemiss kampani yako Ruth, ndio maana nimekuja kukutembelea leo. Kampani? Oh, kwa kuwa bado mgeni haujapata marafiki, pole. Ah, come on, I have so many friends here in Dar, but you are so special to me. Special? How? Meneja, acha utani basi. Nakueleza kweli madam, nimekuzoea. Meneja, lakini uniamini? Hakuna cha lakini, niruhusu niwe nakuja hapa kwako kukutembelea au nikuelekeze kwangu uwe unanitembelea. Nimepata taarifa unaogopa maneno ya watu, unakwepa kupanda lifti yangu siku hizi. Kweli meneja, sipendi kuharibu taswira yangu kazini. Hakika Madam Ruth, hata mimi najua hilo. Lakini sisi tunakuwa pamoja nje ya ofisi. Watu bwana, sema wameanza wivu tu. Meneja alionyesha kuwa na mpango wa kuondoka muda ule. Ilibidi Madam Ruth amuombe tena waingie ndani ili akaandae chakula. Hapana Ruth, nitakuja kula siku nyingine. Leo kama hautojali naomba twende pamoja tukale maeneo mengine. Madam Ruth alitafakari kidogo na kuamua kuambatana naye. Aliingia ndani na kubadili vazi lake la kanisani na kuvaa vazi la mtoko, sketi ndefu ya jinzi na t-shirt na sandals. Madam naye hajapoa, ni smart smart. Hujua jinsi ya kupangilia mavazi, hununua nguo, viatu na mapambo classic. Hii pia ni sababu ya baadhi ya wadada pale kazini kwake kumwangalia madam jicho la wivu, hasa Marieta ambaye vijana humtania anadeti na mganga wa kienyeji, yaani Msoa. Naam, meneja na Madam Ruth walikwenda sehemu tulivu hotelini na kupata chakula kwa pamoja huku wakiendelea kufahamiana zaidi. Meneja hakutaka kuchelewa, aliamua kuweka wazi hisia zake za kimapenzi alizokuwa nazo kwa Madam Ruth. Ruth, unajua siku ya kwanza mimi nilipopokelewa kazini wakati wewe ulikuwa likizo, nilipata taarifa zako nyingi ulivyokuwa mchapakazi, mpole na mwenye upendo kwa kila kitu, kwa kila mtu. Nilikusubiri kwa hamu kukuona na nilipokuona tu nilivutiwa na wewe. Nimekupenda kweli mwenzio. Jamani, kweli meneja, lakini mapenzi kazini hatari unajua. Ruth, mimi naitwa Nelson, okay? Okay Nelson, ila nimesikia una mke. Kweli Ruth, mimi nilioa lakini nimedivorce na nina watoto. Meneja alifunguka maisha yake na jinsi walivyotengana na mkewe. Na mwishowe walikumbatiana, ishara ya kukubaliana kuanzisha mahusiano. Si unajua Nelson wa Ulaya eh? Ni mabusu tu kama mvua na maneno matamu. Madam naye hakubaki nyuma, ni malavidavi tu yaliendelea pale. Ilikuwa ni dinner date tu msikilizaji. Madam alianza kumuona meneja kwa utofauti. Alihisi yuko tayari kuwa naye kimapenzi, ila alihofia kwanza kabisa watoto wake na pia kutoporomosha mahusiano mazuri aliyokuwa nao na wafanyakazi wenzie. Kwani mapenzi kazini hasa na viongozi wa juu huleta migongano mikubwa katika kazi. Kiwandani palichangamka. Dalevina, hivyo unajua Madam Ruth ana mahusiano na meneja? We, Marieta tena alipata cha kusema baada ya kumwona Madam Ruth anateremka kwenye gari ya meneja. Hapo na yeye alikuwa kaja na mwanaume wake. Kweli, alisema Levina ambaye yeye maskini hakuwa na tabia za kufuatilia habari za watu, aliishia kutabasamu tu. Ya, mbona muda? Siku hizi madamu amekuwa wa ajabu ghafla. Meneja mwenyewe mume wa mtu nasikia. Haya, ngoja tuone yetu macho. Fukuto na jotojoto liliendelea kwenye kampuni. Kuna ambao walipenda uhusiano wa madamu na meneja na wengine ili mradi kila mmoja alisema la kwake, lakini wao waliziba masikio, walihakikisha wanafanya majukumu yao ya kazi kwa bidii zaidi. Mapenzi ni baada ya kazi. Penzi lilihitimu miezi 6. Meneja aliweka wazi dhamira ya kutaka mahusiano zaidi, yaani wafunge ndoa kabisa.
Katika kipindi hiki chote cha miezi 6, msikilizaji, meneja hakuwahi hata siku moja kuonyesha uhitaji wa tendo la ndoa. Ruthi naye hakushangaa wala kuwaza chochote kwa wakati huo. Yeye aliamini ushawishi wa tendo la ndoa, mwanzilishi ni mwanaume, hakuwa na budi kusubiri. Madam Ruthi hakuwa na kipingamizi kwa swala la ndoa, aliamini ni jambo la heri, litamheshimisha zaidi kwenye jamii iliyomzunguka, watoto wake na ndugu na jamaa zake. Taarifa za Madam Ruthi kuolewa na meneja zilienea kila sehemu hapa kazini. Kuna ambao walifurahia sana na kuna ambao waliona wivu na kusema maneno mengi ya kejeli. Lakini hatimaye ndoa ilifungwa. Sherehe ilikuwa ndogo tu yenye watu wachache. Madam Ruthi hakutaka makuu. Meneja ndio alikuwa mwenye furaha sana alimweka mkewe kwenye status yake, alimpeleka fungate katika mbuga ya wanyama ya Serengeti wiki nzima. Wakiwa huko wanaenjoy fungate yao, mahaba yalikuwa ndindindi, mafundi kazini. Asante mke wangu, asante mume wangu nyingi. Oh Ruthi wangu, thank you so much. Nelson, nitakuwa peke yangu kweli? Yeah baby, trust me. Wakiwa katika harakati za kurejea nyumbani, Nelson alikuwa bafuni anaoga. Simu yake ilikuwa inapigwa mara kwa mara, message pia ziliingia mfululizo. Madam Ruth aliamua kuipokea, lakini alichelewa, simu ikakatika, ila message ziliendelea kuingia mfululizo. Aliamua kuzisoma. Zilikuwa message nyingi za lawama kutoka kwa mama watoto wake Nelson, akidai amewatelekeza, ameenda kuoa kwao. Madam Ruth alibaki ameduaa huku simu ya mumewe iko mkononi. Muda huo huo Nelson alitoka bafuni, alishtuka alipomuona mkewe kashika simu yake, ndipo naye alizisoma zile SMS. Nisikilize mke wangu, mimi na huyu mama watoto wangu tumeshapeana talaka kama nilivyokueleza, kuwa na amani mpenzi wangu. Meneja Nelson alimsisitiza mkewe kwamba haya sio ya kweli, wakirudi atamuonyesha dokumenti zote za talaka. Madam Ruthi alikosa amani, lakini aliamua kutulia. Hatimaye walirejea nyumbani, walipokelewa kwa sherehe fupi na ndugu na jamaa zake Nelson kwenye jumba la kifahari la Mr. Nelson ambalo aliamua kununua alipoamua kuoa hapa nyumbani kutoka kwenye akiba yake aliyotoka nayo huko ughaibuni. Madam Ruth alipofika tu, jambo la kwanza aliomba kuonyeshwa hizo document na kupata uthibitisho ni kweli walishapeana talaka. Madam Ruth aliridhika na uthibitisho ule na maisha yaliendelea. Walipendana sana, waliishi kwa amani. Meneja alinawiri na kuwa mtanashati zaidi. Chezea Madam Ruth wewe, alimtunza kama yai pamoja na age go, lakini alikuwa ndo crush wa kila mdada hapa kiwandani. Pisi za mwaka 2000 zilikuwa zinapigana vikumbo tu. Naye madamu alinenepa na kupendeza zaidi. Mlinzi Juma alikuwa akimuona anajishika kichwa tu. Madam, shikamoo, hata kama alishamwamkia nusu saa iliyopita. Kazini Mr. Nelson na Madam Ruth walijitahidi sana kuwa mbalimbali, kuepusha kuonyesha upendo wao ili kuzuia uadui. Lakini kuna binadamu akiamua kufuatilia jambo la mtu huwezi kumzuia. Kuna baadhi walielewa, maadui nao walikuwepo tu. Kumbuka ulifika mwaka mwingine tena, siku zilienda kwa kasi kwelikweli. Ilifika muda wa Madam Ruth kuwa likizo tena. Kama kawaida aliagana na wafanyakazi wenzie na kuondoka. Safari hii alikuwa na majukumu mengi zaidi akiwa nyumbani kuhudumu nyumba yake kama mke na kufuatilia biashara yake ya duka, kwani alifanikiwa kuliweka genge lake kwenye mfumo wa duka la rejareja, jina maarufu Kiduka Mkoba. Kwani kimaisha bado alikuwa na jukumu la kuwalea wazazi wake na baadhi ya ndugu zake na sapoti kwa wanaye pia. Mr. Nelson naye aliplay part yake kama mume, lakini pia naye bado alikuwa na jukumu la kuwatunza wanaye ambao walibaki na mama yao huko ughaibuni. Kwa hiyo ilibidi wasapotiane. Katika kipindi hiki ambacho madam alikuwa likizo, kulikuwa na wafanyakazi wapya ambao walikuja kwa kazi za kujitolea. Kama kawaida ya maofisi mengi, wanaofanya kazi za kujitolea mara nyingi huwa ni vijana wanaoendelea na masomo vyuoni au wanakaribia kumaliza au wamemaliza kabisa vyuo. Katika kundi hili alikuja binti moja mrembo sana. Binti huyo aliwekwa sehemu ya mapokezi. Alizoeana kwa haraka sana na baadhi ya wadada wazoefu waliopo hapa kiwandani muda mrefu, akiwemo Marieta.
Esther alipofika hapa kiwandani alikuwa anaonekana ni mtulivu na mwenye kujiheshimu sana. Lakini ghafla alibadilika, alianza kuonyesha ishara za kutaka kuwa karibu na meneja. Morning boss, can I have lunch with you? Meneja hakuwa ni mtu wa mazoea, kwanza kutokana na position yake na pia ni mume wa mtu, tena mkewe ni mfanyakazi mwenzake, alimlindia heshima yake. Esther alikomaa kumwomba meneja mara pesa ya nauli, mara soda, mara maji, ili mradi awe karibu naye kimazungumzo. Meneja aliingia kwenye jaribu, alianza naye kuonyesha matamanio. Wadada wazoefu walipogundua hili, walimshawishi zaidi Esther akubali kuwa naye kimahusiano. Meneja alijikuta ameingia kwenye penzi zito bila kujitambua na haikuwa siri tena. Nelson mume wangu, mbona siku hizi unachelewa kurudi mpenzi wangu, kulikoni? HR manager siku hizi unafanya overtime. No mke wangu, nisamehe, nilikuwa na friends wa shuleni ndio kanipigisha story mpaka muda huu. Please baby, usiniumize, nakupenda mwenzio. Nitampata wapi tena mwanaume saizi yangu saa hizi jamani? Nakupenda. Usijali, mimi ni wako peke yako mke wangu. Mvunja nchi ni mwananchi, msikilizaji. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Msikilizaji, kwa leo tunaishia hapa, tukutane tena sehemu ijayo ambayo itakuwa sehemu ya 5. Bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata sehemu ijayo, itakuwa tamu sana. Bye.